Ati ebu simu yako sikupati, like hizi ni nini surely?
Alikulana na mamake na akampea ball.
Sasa unakaa chini, unaenda wapi by the way?
Wewe unaona kile umeleta.
Like nakuona ukiwa unaenda wapi? Hebu nieleze hii ni nini?
Acha ende hivyo.
Hizi ni nini?
Usinigushe tena.
Hizi ni nini? The act of what the people.
I think kuna vitu ambazo si za kuficha ficha because you already know whatever is happening. Si tunajua vitu vingi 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 sana sana kuhusu mambo ambayo inaendelea hapa. Na nimefurahi na kitu moja, you are a father figure.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Hebu pigia Mwangi. So, umeelewa Mama Victor? Mambo ambayo umeyanena ni mambo ambayo yanakuwa na uzito sana.
Naelewa. Naelewa.
Na ni mambo ambayo yanaweza haribu na hata haiwezi tengeneza kama hayana ukweli. Mambo ambayo yanaweza kuweka mahali ambapo sio pazuri.
Ndio. Yeah.
So ni lazima uwe uko na uhakika wa haya mambo. Recho, umempata?
Eh, ndio najaribu kumpigia.
Eh. Haya, mpigie. Nataka akuje haraka. So umeelewa haya mambo?
Siwezi taka kuvunja, plus pia mimi naumia. Tuko na mtoto, then pate tena anafanya hivyo.
Yes.
Victor atahitaji huyo mtoto ama mtoto ataita nani baba kati yako na yeye? That's why niko tunataka tujue ukweli. Na pia sisi tuweze tutoka huko tukakuja bila kufuatilia ama bila kujua kama ni ukweli ama tunaenda kuharibu. Na pia hawa ni watu
Okay.
wako na media yao nini.
Kwa hivyo sasa mnaishi na huyu mwanadada?
Susan, yeah.
Okay. Sasa wacha tuingie ndani ndio tupigie Mwangi naye nimwambie aje.
Sawa.
Recho, umempata?
Eh, naangalia unajua mwingine anatumia namba mingi.
Eh. Anakuanga na namba mingi sana. Ni mteja zote.
Ni yeye naangalia. Kuna yenye nimeangalia tafuta. Hebu niangalie yake ya Safaricom. Airtel yake mzima. Unajua ni gani anatumia? Vitu ana shida nini? Uko na namba mingi sana Mwangi. Juu niko namba zake kama tano. Kuna ngapi zake?
Niko na hii moja tu hii ya Safaricom tu.
Moja. Wewe mara mingi hata mwezi ongea na yeye. Mwezi ongea na yeye mara mingi.
Unajua hii ndio ya kumtumia pesa.
Sasa hatujui mbona kwa namba mingi sana. Mwambie hii maboksi ukitumia laini 200.
Eh.
Sasa kama uko na laini yako moja. Mimi niko namba zake kama tano. Kama sio tano ni
Eh.
Halo.
ongea na fadhe.
Halo.
Eh.
Mwangi,
Eh, Ramzai.
habari ya leo?
Zuri.
Unaendelea namna gani?
Niko poa.
Okay. Sasa kuna kitu nilikuwa nataka tuangalie, niko nyumbani.
Ulikuja?
Nimekuja.
Niambie.
Na kuna kitu nilikuwa nataka tuangalie. Kwa hivyo nilikuwa nataka uje na usikawie, ni very urgent.
Sawa, nipe dakika 5 hivi. Kwa mbali kidogo.
Kuja ndio tuweze kuona venye tutaenda mahali hapo. Tuone ni aje.
Sawa mzae.
Yeah.
Sawa.
Sawa sawa. Haya.
Sasa hii naona una. Na ile nilikuwa nimempigia nao bado una.
Hiyo sina. Sasa chenye utafanya, utatayarishia wageni chai. Mlikuwa mmekunywa chai?
Si tuko sawa.
Lakini ni mzuri kukunywa chai at least. Tuone, unajua sasa kuna mambo ingine inakujanga inakuwa ni huwezi ichukua, lakini lazima uone venye haitaenda mbali na venye mtaitatua. Unajua pia nayo mambo kama haina ukweli ule uzito, nayo lazima mujue venye mtaipeleka ikiwa nini. Kuna kusingizia, sijajua kabisa ukweli wa mambo. Mtoto yangu amenielezea na kweli nimeshtuka. Na venye nimeshtuka nimeonelea hao watu wawili wakiwa karibu itakuwa afadhali. Ndio sasa unajua tutakuwa sasa wote.
Lakini kesi kama hii ina solve yangu aje?
Ni mzuri kusikia kutoka kwa farasi wote, kwa sababu nikisikiza huyu na yule hayuko, hiyo sio kesi. Lazima yule awe ndio ajitetee, lazima yule naye mwingine pia awe ndio afanye nini, ndio ajitetee.
Ajitetee.
Juu nikisema nisikize pande moja haitakuwa mzuri, ama nisikize huyu akiwa peke yake na yule akiwa peke yake, ni afadhali, ninaonelea ni afadhali tuwe wote, juu hata nyinyi mko.
Unajua the most important thing, sir, sorry to interrupt you, but the most important thing it's ni maisha ya Mercy, Mama Victor.
Ni kweli.
Because unaona saizi anaishi kwa my colleague. Unajua mtoto wa msichana na saizi situation yenye yako, sijui kama amekuambia situation yake, and siwezi taka ifike mahali ukute ati anaumia. That's why we are actually following up.
Ndio, na ndio maana mmefanya mzuri. Na akawaelezea, mkafanya uchunguzi wenu, sijui mmeipeleka paka wapi. Sasa mimi mmeniambia na hawa nimesikia wanajua, so ndio maana nikaona nimefikiria sana. Unajua kitu kingine inafanya uwe wazimu, lakini at least ile kutulia imebidi nipumue sasa.
Hata si mtume kwa duka. Sasa nimempigia biashara. Kwa ile tu namba yangu kama unaona kwa simu
Sasa kwa ile tu namba yako.
kama una
Okay. Nadhani niko na cash hapa, naweza tumia hii.
Sidhani kama kuna kitu ilikuwa imebaki.
Wewe utaangalia uone.
Naweza kaa imebaki.
So umesikia hayo mambo, so ni mzuri kama ni mambo kama haya. Unajua hata mimi si ati haijaniumiza, ni vile hasa nimepata upande moja, na huu upande kuna ule upande mwingine ambao umefanya nini, umesingiziwa.
Yeah.
Sijui ni kusingiziwa ama ni ukweli.
Okay.
Juu kama saa hii nitasema hiyo ni kama kusingizi, though hata mimi roho yangu inaniuma juu nimeona message sijaamini. Unajua nao hizi masimu ziko na mambo mingi sana.
Oh, amekuonyesha messages.
Amenionyesha messages, lakini nayo simu nimesikia siku hizi kuna mambo inafanyiwa.
Okay.
Naweza kuwa nimevaa hivi na nitolewe nivalishwe nguo zingine ambazo sijawahi ona.
Oh, kuna mambo ya AI.
Inaitwa AI ndio hiyo.
Photoshop pia.
Unajua nyinyi ndio mmesoma.
Yes.
Hata sisi tunakuja tu. Tunaelewa kidogo kidogo. So
But hizo vitu amekuonyesha ni vitu za ukweli. Na ndio sababu tulisema tukuje tujue njia ambayo tutafuata. Kwa sasa hizi tukiongea, kuna haja ya kuongea sana bila kutafuta solution.
Yeah, lazima everything has a solution.
Solution is the most important thing katika hii maisha.
Yeah. Ndio.
Sijui kama amekuambia situation yake na how she is.
Amenielezea kwamba wanaishi na
Mwambie sana.
No, hawaishi na Mwangi sahi.
Oh, Suzy.
Niniambia Mwangi wakati alimchukulia kisu aliogopa kwenda huko juu ajui atafanyiwa nini. Na nikaona ni kweli kama mwanadamu, hata kama ni wewe huwezi enda mahali kuna vita. Though ni sikujua, najua nayo ni kama ni kitu imefanyika haraka haraka, ni siku mbili. Nisikia ni siku mbili tu.
Juzi na jana tulikuwa hapa na pia naona leo pia tumerudi, ni siku ya tatu hapa. So ni kitu ambayo imekuwa very complicated and the story is so complex. So tukasema ni vizuri hata tumekukuta. Haja yetu kuanza kuharibu, inafaa kutengeneza maneno. So I feel like we should come up with a solution to this, mostly about her.
Yes.
Amekwambia kwa situation fulani. Hiyo ndio inatushtua sana. Mwambie your dad.
Hajanielezea.
Hujamwambia kila kitu.
Juu hiyo ndio hata tunalilia. Unajua sisi tunaangalianga sana kizazi ambacho kiko mbele yetu. Hiyo ndio tunafuatilianga sana. Cause hii mambo inaweza fanya ukute tumepoteza president.
Ni kweli.
In fact alikuwa amefika mahali akakuwa kwa kona. She wanted to do away with the nini ako nayo, lakini akaongeleshwa sana. So masi tunaelewa si mtu wa kuongea sana.
Ni anakuanga mpole sana, nampenda sana.
Yeah. Ni mtu wa kunyamaza.
Sio mtu ya kubishana. But all in all, unajua chenye amesema, according to our tradition, tunaitanga mugiro.
Oh, Mugiro.
Ni mugiro.
Taboo.
It's a taboo.
Yes.
Kama unaelewa.
Yeah.
Na unaona venye walianza, venye ilianza, ndio maana unajua ilianza na mimi nikawa nimeshikwa na hasira.
Yeah.
Juu nilishindwa sasa hawa watoto wanaelekea wapi? Ni kizazi kipi hiki? Though naweza sema maybe kama ni lawama labda hata sisi. Ile kuna kitu tunaitanga kerera.
Okay.
Labda hawajapata mzuri.
Okay.
Unaona? Lakini pia tunasema ndio maana tunasema ignorance has no defense. Unaona? But itakuwa tu ni mzuri kama ni watu kupatiana nini kerera according to tradition. Kwenu wewe si ni Mmasai? Kuna kinini? Kuna mila huko ambazo zinafanya nini? Zinafuatwa. Na venye zinafuatwa hata hizi mila zingine pia nao wangependa kufanya nini? Ukikuja huku unafuata nini? Mila ambazo ziko wapi? Usituletee zile za kwenu. Unaona? Ndio maana hata nimeshindwa, ndio maana nimekuchukua nje haraka haraka. Ndio nielezee hii maneno mzuri.
But it's not a secret anymore.
Kwa sababu
Kwanza hata mngeongelelea hapa.
Yeah.
I think kuna vitu ambazo si za kuficha ficha because you already know whatever is happening. Si tunajua vitu vingi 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 sana sana kuhusu mambo ambayo inaendelea hapa. Na nimefurahi na kitu moja, you are a father figure and we respect the fact that you are handling this matter the way you are handling the matter. Kuuliza tu, unakujanga huku mara ngapi?
Sikujangi sana sana kwa sababu unajua niko kazi mbali.
Oh.
Kama vile nilikuwa nimesema mi huwa nafanya kazi na Manga pale kwa migration.
Oh.
Ndio ninakuanga huko. Sasa unaona nikitoka huku si ati ninaweza nikaja kila siku kila siku.
Okay.
Hata saa zingine naweza enda 2 weeks alafu nakuja maybe in a month I may come twice or thrice.
Oh.
Unajua nayo kazi huko nayo ni mingi.
Okay.
Yeah.
Eh, odi.
Karibu wa Mwangi.
Ithe wa Mwangi. Nĩũkire ĩ?
Njũkire. Ĩni, ũhoro waku?
Mwega biũ. Ũhoro wa thabarĩ?
Nĩ mwega mũno.
Oh, umekuja na wageni.
Aya ndamakorwo gũkũ.
Na nilikuwa nimefika hapo kwa mama mwingine anaitwa Mama Kirumi. Si unamjua yule mama hapa chini? Nilikuwa huko kwake.
Okay. Oh.
Kuna vitu ilikuwa imeushika 1 2 3. Akatuita asubuhi.
Okay.
Ndio tulikuwa tumeenda kusikiza.
Okay. Oh.
Nimesikia ukiniuliza mambo ya choo.
Na mbona usalimii wageni?
Tasalimika.
Hmm?
Salimikeni.
Eh.
Lakini fundi alikuja wakaenda na Mwangi. Wametengeneza hiyo kitu.
Lakini nimeona bado inamwaga tu.
Inamwaga?
Maji inamwaga bado.
Mimi sijajua. Tangu Mwangi aende hapo na niite mafundi.
Kuangalia kama imetengenezwa. Ama uliwachia Mwangi?
Nilienda hapo nikaona kama nini? Nikaona kama imetengenezwa.
Ah.
Kwani nani yako wapi?
Haijatengenezwa. Nani?
Uleto.
Ndio anakuja, ameendea mwambie atengenezee wageni chai, kitu ya kukula. Ndio umerudi? Haya.
Leto. Ndio ile ageni chai. Umepewa wageni chai? Oh, nimetayarisha.
Oh, umesema na manga?
So nakuanga pale na manga, but sorry for that. Boma hazikosangi mambo wakati mwingine. So sometimes ni mzuri tu kurelax.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.